Si ndio? Ni flash drive ni sawa. Hii ni flash. Ah, hii ni memory card. Memory card.
Ni maarufu.
Jana vile Likuru amevunja mlango, hakika tuliona sufuria mbili, moja ya samaki na ingine ya nyama, na tukamwaga, lakini hiyo uvundo imeendelea tu. Kama niko na duka huko mbele, nisikia kwa uvundo nikaona kwa mainzi na nikasema ni nini for one day or two, ndio hasa nikaanza kupika simu, nikasema acha nipige simu nijue alienda wapi na hii nyumba aliwacha nini ndani yenye inafanya nini inakuwa na uvundo. Wakati nilipika simu iliingia kwa boyfriend wake. Boyfriend akasema hiyo uvundo ni maneno ya mboga ziko ndani, samaki na nyama, lakini yeye aliondoka, alienda. Msichana huyu ako na mtoto mmoja kijana, na anasomea huko kwao Bungoma. Alikuwa anasoma hapa na akampeleka nyumbani kusomea huko reserve. Na anakaa hapa na aliniambia alikuwa na mwanaume na wakawachana, walikosana. Sasa anakaa kwa kukuwako na marafiki. Sasa tuko na rafiki mmoja mwenye amekuwa naye Sunday wakati alitoweka. Alikuwa na rafiki mmoja mwenye tunamjua na alituambia anaenda kupiga kura na hajarudi. Simu zake nikipika zimekuwa mteja, zimekuwa mteja. Ikanilazimu sasa niende nianze kupeleka report kwa police station. Nikapeleka report, nikapewa OP number, nikaambiwa nitafute Likuru akuje avunje mlango tuangalie ndani. Tulifanya hivyo, Likuru akakuja afunja mlango tukaangalia ndani, hatukupata mtu yoyote, lakini uvundo nyingi ndio tulipata. Tumekaa usiku, kuanzia usiku tukasikia uvundo mingi, kwa kufika asubuhi tukapata inzi mingi. Tena tukarudi police station, tukapeleka report vile kazi iliendelea, na tukawaambia kwamba uvundo bado haijaisha. Tukapewa officers wawili wenye walikuja, wamezunguka kila pahali, wakatafuta kila pahali, wakatafuta kila pahali, nyumba yake wakaangalia, alafu mwishowe wakafunua septic tank na wakaona kitu kama mwili.
Yenyewe hii area ambayo ni ya Joyland kuna visa vingi vimefanyika. Kwa mwezi ambao umeisha wa saba, kuna msichana pia amewawa hapa akarusha juu ya ghorofa. Pia kuna kijana alikufa juu ya pombe hapa chini. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali wahusika, yani DCIO, polisi, maofisa ambao wanashughulikia hapa wachunguze hii visa ambayo zinafanyika hapa. Pia hii eneo kuna watu wengi, kabila nyingi zimeishi area hii kutoka hata nchi jirani, wamejaa hii barabara sana. Kwa hivyo naomba serikali wachunguze hizo visa ambazo zinafanyika area hii. Ni watu kama wanne wamekufa holela kwa holela, wasichana wawili, wanaume pia wawili. Sisi tungeomba Kama sisi nyumba kumi ambayo tunashikana area hii ya Joyland, Musonga, Shahambi, tungeomba nguvu kutoka kwa serikali, kwa sababu nyumba kumi peke yao hawezi kumaliza vitu kama hizi, ili watupe nguvu na sisi pale jambo lipo tukiwawajulisha uwe wanafuatilia wajue nini sababu. Mimi kwa upande wangu dalili, kwa sababu pale kwa hiyo nyumba na pale septic tank iko ni mbali, ni kama aliwawa akaja akarushwa ndani ya shimo, kwa sababu yeye hawezi kuja kuingia kwa hiyo shimo, ni kama amewawa. Ningeomba serikali wachunguze rafiki ambaye alikuwa karibu kwa ule alikuwa karibu na yeye, wamchunguze kwa njia ambayo inatakana kisheria.
Lakini hiyo kitendo imenishangaza sana. So mimi kile naweza sema, sheria ichukue mkondo wake na wafuatilie wajue ni nani alifanya hii maneno na achukuliwe hatua kali. Kwa jinsi sijafurahia.